Mtu anakopa 100,000, kwenye 100,000 unaambiwa arudishe 140,000, 150,000, 130,000. Sasa badala ya kwamba ile hela amechukua ili imuinue, inafika sehemu utakuta yule mama vyombo vya ndani vimeenda, kitanda kimeenda, iwe TV imeenda, mpaka yafika sehemu hata mashamba, mpaka hata nyumba. Kwa hiyo hii mikopo inatuumiza sana kina mama.
Mimi nilikuwa naomba serikali ingefutwa mara moja. Inatuumiza sana hiyo mikopo, wakina mama wana changamoto sana, wanatesa familia, wengine wanakimbia kwa ajili ya hiyo mikopo.
Hawana sababu ya kwenda kwenye mikopo umiza kwa sababu serikali yao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais mahiri kabisa Mama Samia Suluhu Hassan tumetenga fedha zaidi ya bilioni 1 na milioni 300 kwa ajili ya kuwakopesha. Sasa hivi tumekopesha milioni 317,255.
Wanawake tumewapa nafasi ili waweze kuonesha bidhaa zao, lengo kubwa likiwa ni kutengeneza fursa, kwa sababu anaweza akawa ni mjasiriamali wa Msalala lakini mtu wa Kishapu akamuona. Kwa hiyo ni eneo ambalo linatengeneza fursa kwa wajasiriamali wetu kufahamiana na kujua namna gani wanaweza wakafanya biashara kwa pamoja.
Tuende tukachukue mkopo wa asilimia 10. Na pia bahati nzuri sasa hivi kuna benki pia zinakopesha. Tuende kwenye taasisi ambazo zina uchungu na wananchi, sio unaenda kwenye taasisi ambayo inakukausha damu. Tunakimbia nyumba kwa ajili ya kausha damu, tunauza vitu ndani kwa ajili ya kausha damu. Kwa hiyo ni wasihi sana tuende kwenye taasisi ambazo zimesajiliwa na serikali zinazijua.